Kuomboleza. One, two, three.
Haleluya, haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Nataka kuwashukuru nyinyi wote mliokuja mahali hapa, ni kwa ajili ya kutuomboleza sisi ambao tumepoteza mpendwa wetu. Kama mimi nimepoteza mzee wangu na watoto wamepoteza baba yao. Sasa nasema asante kwa kukuja. Pasipo nyinyi haiwezi kuwa matanga. Lazima watu wakue ndio matanga ikue. Mimi nimekaa na huyu mzee Patrick kwa miaka 40. Wakati alienda nje, mimi aliniwacha kwa mikono ya mama mke wake wa kwanza, marehemu Kelan. Tuliishi pamoja. Alikuwa ananituma huko ng'ambo, yani Uganda, kuona barua ambao zimekuja ili nisilete mahali hapa na mipango mke wake aweze kuendelea na kusoma hiyo barua ili apate kilioko ndani mwake, ili apate kulea watoto. Na nimekaa na yeye, akanitoa hapa yeye mwenyewe na gari, tukaenda Webuye. Akasema, "Utajenga nyumba hapa." Nikasema, "Asante mama." Wakati ule tulikaa sana hapo kwa hoteli miaka 11. Baadaye mzee alimaliza nyumba nami nikaingia ndani. Tumekuwa wadhaifu sisi sote, mimi pamoja na mzee, lakini mzee alizidiwa na ameaga. Ameniacha mimi kwa mikono ya watoto wake. Watanilea, watanilinda, watanilisha, watanifiza. Ninasema asante, sina mambo mengi. Nina mambo mengi, lakini yote hata nikiongea ishaongeleshwa, nitasema, nitakuwa ninarudia, lakini nataka kuwashukuru. Mimi ni mdhaifu, nina ugonjwa karibu tano, lakini naendelea na madawa. Haya madawa yanatoka kwa watoto wa Patrick, wananinunulia, wananipigia simu, wanani encourage, "Mama, utasimama." Sasa tunasema kwa heri mzee, uende salama na Mungu wa amani akuchukue, akuweke mahali palipo na wema. Asanteni.
Tumpigie mama makofi. Asante sana. Oh, thank you very much. Niruhusu nitambue the former director Evans Kakai. Niruhusu nitambue Dr. Isaac Wamalwa ambaye wako na sisi, Honorable Patrick Butichi kutoka Kakamega, na pia Hosea Wanjala, student leader, Kitale National Polytechnic. Niruhusu nitambue MCAs ambao wako na sisi.